Ndugu wapendwa, ndugu kiongozi Daktari James Kioko na jamii yako, maana siku hii ni yako na wito ulionaye mbele za Mungu. Tumekuja kusherehekea viongozi wa kanisa kwa jumla, bila kusahau ndugu ambaye tumekuwa safari hii wa Injili tukipanda milima na mabonde, tukipitia mazito na miepesi, ndugu ambaye alitulea kwa neno upande wa Baringo na maeneo hayo mengine, wakati ambapo tulikabiliana na changamoto za Injili, walikuwa ni chanzo cha kututia moyo kutoka Nakuru, Askofu Samuel Wachira na Wakristo wote wa kanisa hili na ushirika kwa jumla wa Nakuru, na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amen. Bwana asifiwe. Ijapokuwa ndugu ana clarify kwamba ni askofu, ni mwanzilishi, ni alafu anaweka kwa nguvu kwamba sasa ni member wa parliament. Pamoja na kuwa member wa parliament, mimi ni mwongofu. Bado namngoja Yesu na nina furaha nyingi sana. Nimekuja hapa na tumekuja na mama mke wangu, mama wa watoto na mjoli wangu hudumani. Tulionana na yeye au tulikutana mara ya kwanza siku za ujanani. Ni mimi nilimwona kwanza kabla hajaniona, ukipita karibu senta ya kwetu huko miaka ya 70. Na tangu siku hiyo bado niko na picha yake kwenye mawazo yangu. Nimekuja na yeye, tumefanya kazi. Juzi nimestaafu, yeye bado anaendelea. Is the senior pastor kwa kanisa letu karibu na nyumbani. Mniruhusu nimpe nafasi ya wasalimu. Afya ya mzee utajua kupitia mke wake, utajua kama mambo ni sawa. Thank you so much. Mama watoto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Nimekuja kuungana pamoja nanyi kusherehekea Bishop wangu. Bwana asifiwe. Najua kufikia kiwango hii amepitia mito mingi. Amevuka mito mengi, mito mengi. Bwana asifiwe. Na kuona hivyo nashukuru Mungu sana. Umbali huo ni Bwana, na ndio tumekuja kusherehekea kwa sababu si kazi ya rahisi kufika mahali pale. Na nashukuru Mungu kwa kanisa kwa sababu mliona ni vizuri tusherekee bishop wetu. Bwana asifiwe. Na niko na furaha sana pia kwa bishop mstaafu ambaye ni Wachira. Nikikutana na yeye na nikumbusha maneno mengi sana ambaye tumefanya kazi pamoja tukiwa na yeye. Watu pengine wanaona ya kwamba nimefanya kazi, tumeanza na mzee huyu, lakini Wachira Samuel wakati ule ali pamoja na ndugu mmoja anaitwa William Gomez, wakaona ni mzuri waniweke shule ya driving school, na walitoa pesa yao nikaweza kusoma mpaka nikamaliza. Na 1992 gari ya Subaru ikafika. Bwana asifiwe. Ikafika ikaletwa na ndugu wetu Peka, na aliweza kuleta mpaka nyumbani. Siku hiyo nilikuwa na maliza maliza shule, na alilete kwa sababu ya Injili. Tulikuwa tumehubiri Injili katika ujanani mwetu mpaka wakati ule aliweza kunipeleka kwake. Bwana asifiwe. Na wakati tulipata watoto tukakaa kwa mahali petu huko Kelelwa, na huyo Peka, kwa sababu ya mambo mengi ambaye ilitendeka, ni mzee wangu aliamini kwamba tutapata gari, na gari ile nitapata ni gari ile haijakaliwa na mtu. Na Mungu kweli alileta hiyo gari kutoka ng'ambo mpaka ikafika mpaka nyumbani Kelelwa, na ikawa ndugu wetu Wachira alikuwa wameenda mbele kidogo, nafikiri hakukuwa najua hata yeye kwamba hiyo gari itakuja, lakini walifikiria tu kwa mawazo yao na huyo mzee wakaona mimi niende shule mapema. Gari ilifika, nilienda shule 1989 na gari ikakuja 1992. Bwana asifiwe. Na tukapata hiyo gari, mimi nikakuwa driver. Na nilipeleka mzee huyu mchungaji na kwa Kenya mzima na hiyo gari. Tulienda kila mahali nikiendesha mpaka Maua huko. Nakumbuka tulienda ni safari mrefu sana, na mpaka Meru, wapi, kila mahali, na ni kwa sababu ya Injili. Ndio nimekuja hapa siku hii ya leo nikikuja kuungana nanyi tusherekee bishop wetu pamoja na mama, kwa sababu ya kazi hii sio rahisi. Tulipanda milima na mabonde kwa ajili ya neno la Bwana. Saa zingine vita inatokea, siku ingine tulifukuzwa, na mimi nilikuwa na drive, ni driver. Mimi nilienda sijui ilikuwa ni one, karibu one ngapi, 180, nikikimbia mpaka nyumbani kwa ajili ya wakora ambaye walitaka kutuvamia. Kwa hivyo najua hii kazi sio rahisi, lakini inabidi tumtegemee Mungu atupatie nguvu na tuendelee. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen. If you want to know how a leader is faring, visit his home and listen to his wife. These women don't lie. They can even tell you in the face you are a liar. So mama nilitaka kujustify kwamba niko sawa sawa.
Nimefikiri sana ndugu Kioko, ni kumpe moyo kwa kazi hii ukianza huduma yako katika awamu ya pili. Hapo mwingine ulikuwa ni mwito wa kuhubiri Injili, kuchunga kanisa lako la pale pale na kufanya chini ya kiongozi wa presbyter, kiongozi wa region na kiongozi wa dhehebu huko juu, ngazi zinazofuata. Sasa ukifanya mara nyingi unategemea miongozo inayotolewa, but the higher you go, unapopata majukumu makubwa inayogusa maeneo makubwa, ndugu, watu wengi, viongozi na wale Wakristo wachanga katika kanisa wanakutegemea wewe katika mambo matatu. Ya kwanza, wanakutegemea wewe kama mhubiri wa neno la Mungu, ya kwamba wanakutazama bila kukuuliza maswali, kama wewe umebaki kama kiongozi Mkristo, kama bado una neno, bado maneno yale Yesu aliambia mitume ya kwanza, Petro, unanipenda? Petro akaitika kwa haraka, ndiyo Bwana, nakupenda. Aliwaambia, chunga kondoo. Pia akaelekeza zaidi, Petro, unanipenda? Akasema, ndiyo Bwana. Na mbona umekaza zaidi? Akasema, lisha wanakondoo. Kuna kondoo na kuna wanakondoo. Ndugu, uendapo juu, bado kanisa linakutazama bila maneno, kama bado una lishe ya kuwalisha. Ya pili, unapoinuka kwenda juu ngazi ya askofu, maana hiyo ndio ya mwisho, askofu hiyo inaongezewa juu, archbishop au askofu mkuu au presiding bishop, manake wewe utakuwa kiongozi ya wale wanaoongoza. Kwa hivyo bishop is the last ya kuwa na madaraka ya juu ya overseer. Kupita hapo ni kuwa mwenyekiti wa maaskofu kama wewe, ndio inaitwa presiding bishop, overseer, watu wengine wanaita moderator, watu wengine wanaita the archbishop, wengine wanaita the eminent, wengine wataita is right and the rest, but it remains bishop. Ukifikia kiwango hicho, ndugu, unaitwa mzee mwangalizi ya kuangalia wote. Ni madaraka ambayo ni ya wale wanaoitwa mitume ya kazi. Utalinda elimu ya kanisa, utalinda maadili ya kanisa, utalinda haki kwa kanisa. Haki sio utakatifu, haki sio mambo ya uungu ile nasema righteousness, but justice. Yaani unakuwa hakimu na mambo nayo amua ya haki, ili wajane wasinyanyaswe, wale wasio na wazazi wasinyanyaswe, mtu ambaye ni mdhaifu hana haki na hana sauti katika jamii unawatetea. Unahitajika uwe na maadili katika mawazo yako, ambapo ndugu wa Kristo hawa watapata haki, sio tu ndani ya kanisa lako, lakini pia kwa jamii and society. You will speak and your words Will be taken to be moral authority. Na la mwisho ndugu, ni kuhifadhi kanisa. Kanisa ambalo limejulikana na pale pale kwetu linajulikana kwa ile address, na address yetu ni ya Worldwide Gospel Church of Kenya, ndani ya Universal Church isiyoonekana. Dini hizi zote utashangaa, kuna hata wengine ambao hawahubiri neno kwa njia ya kweli, lakini ndani yao kuna watu wenye haki Mungu amewaita. Unajua, mtu mmoja aliniambia siku moja, "Bishop, ukifika mbinguni kuna mashangao matatu utaona." Kamuuliza, kwani bado iko ingine ila ya wokovu? Aliniambia kuna matatu, sio ile ingine inasikikana kila siku ya matatu, lakini kuna mambo matatu itakushangaza. Number one ni kwamba watu usiowatazamia waende mbinguni, utashangaa utawakuta wakiwa pale, maana hujui ni nini walikubaliana na Mungu. Ya pili, utashangaa watu ulikuwa na uhakika ya kwamba utawaona pale, alafu ukute hawapo. Hiyo ndio itakuwa mshangao, si ndivyo? Na ya mwisho ni wewe upatikane huko baada ya kupitia matatizo ya dunia na umejaribiwa kwa njia mingi, mwisho unaingia pale, utasema kumbe nilifika. Kwa sheira utasema kumbe nilifika. Oh, na ile nilipitia yote, kumbe hata ile ilijulikana na isiyojulikana, kumbe baadaye nikafanya nini? Nikafika. Ndugu, kanisa linakutegemea, jamii ya waaminio, ndoa zao, families ambaye ni nguvu ya kanisa will look up to you, my brother. Utakapolinda mama huyo, huyo mke huyo, mama ya watoto wako, namna utakapomtunza yeye, namna utakapowatunza wale watoto. Niliona wakija na mama akitoa maagizo, mkienda kwa jukwaa huko, nikaona akiwaamrisha mahali waende wapi, na nikaona wanafuata tu. Hiyo jamii jinsi watakavyokaa, kanisa hili litadumishwa kutoka maeneo yote ya Masaini, ya wapi, jamii zote na kabila zote. They will be watching without asking any question, yet they will be strengthening their families using the family that you have. Biblia inasema mtu asiyeweza kulinda ya kwake hawezi kulilinda kanisa la Mungu. Ndugu, ukipenda Wakristo hawa usikumbuke neno moja: huwezi upenda kanisa kuliko Kristo aliyekufa kwa ajili yake. Anzia jamii, strengthen your family, take care of your children. Even you other pastors, usianze kusema kwamba mimi naenda Injili. Ingawa nilienda Injili, sikumsahau mwanamke huyu, maana nilimtoa kwao, akawacha baba yake na mama yake na watu wa jamii zao, na akaja kwangu, akawacha hata jina yao na kuchukua yangu, na yeye akatunza mbegu ya kiuno changu. Nilimlinda, nilisimama naye, I made sure she was part of the agenda of the preaching of the gospel of Christ. Ninapohubiri Kristo yu pamoja nami hapa. Na tangu miaka hizo nilidumisha ushirika wangu, nikijua kwamba katika ushirika wangu na mke wangu ndiyo injili inapata nguvu ya kuenea. Vijana watapata mfano na jamii na watapata mahali pa kusimama. Ndugu, nimekuja kukutia moyo unapochukua kazi hii. Nimevutiwa sana na upole wako na moyo wa unyenyekevu. Nimekuona katika ujanani, nikaona namna umekuwa katika kazi ya Mungu na umekaa vizuri, na nikaona ni wewe ni mojawapo ya wale waliolelewa na mzee wa Shira na wale wahubiri wengine walikuwa hapa Nakuru, na Mungu amekutunza ile imani iliyoianzisha kanisa la Kipentekoste, kanisa lile lile ambalo tulihubiri neno kama msingi wake na Kristo akiwa katikati, msalaba ukiwa ni kubwa katikati yake. That is the gospel we preach. Kanisa likaenda kama moto kutoka 1952 kwa miaka 50 ilikuwa inaenda double kwa makanisa ambayo walianzishwa katika 1843. That church was able to propel itself because it was a gospel and Christ-centered church. Keep it there, son. Weka hapo, kaa hapo. Mtu mmoja akaniambia kwamba je, alikuja kuniona na kusema mimi ni mpasta mchanga. How can I become an effective minister? Nikamwambia, by having a cross in the middle of your church. Conclude with those few words by telling you this word. I want to summarize my message under this theme. Those were only opening words, but I don't intend to speak kama zamani ile hubiri ya 1 hour and a half. Leo umekuwa mzee Jeremia, sasa nitahubiri ya dakika chache. Nafurahi kumwona Jeremia, alikuwa msaada wetu sana katika kazi. Tulikuwa tunatuma yeye anaenda mbio mbio na Keitani na Ndegwa wangu, ndio hiyo hiyo. Hata mama aliniuliza, unafikiri umri ako na miaka ngapi mpaka sasa? Washira hawa tulikuwa tunawatuma wanaenda mbio sana na Kioko na wengine, lakini nafurahi kuwaona kanisani. Nafurahi kuona ndugu ambayo wajoli waliokuwa hapa. Neno nilionalo leo tukisherehekea homecoming ya ndugu yetu ni neno kutoka kitabu cha Warumi 11 mstari wa 25 mpaka 29. Lakini mada kuu ya neno nililo nalo ni katika mstari wa 29. Mimi ni mhubiri na mimi ni mwinjilisti, pia mchungaji, pia nina hiyo huduma ya kimitume, yote haya. Lakini leo sitawahubiria, nitawanenea katika nuru ya maandiko. I will speak to you. I will not preach, lakini nitawanenea. Right? Katika mstari wa 25 kwenda mbele, sura yote kwa jumla, Warumi 11, ni mahali Paulo alizungumzia jamii ya Wayahudi katika mapenzi ya Mungu na historia ya mpango wake wa wokovu. Narudia tena, kitabu cha Warumi 11 inahusu Mtume Paulo aliyeitwa na Mungu kuhubiria mataifa. Kati ya vitabu alivyoviandika 12, kitabu hichi cha Warumi alidedicate chapter 11 kuzungumzia jamii ya Wayahudi, na alikuwa na maneno mawili aliyokuwa akipambana nayo. Watu hawa walikataa wokovu katika njia ya Yesu Kristo. Alikuwa akihangaika, je, Mungu anawahesabu bado? Bado wako na sehemu katika agano hizi mbili, Agano la Kale na Agano Jipya, mamlaka na sheria za Musa kutoka Mount Sinai na neema iliyomwagiwa kwetu sisi sote kutoka kwa mlima wa Golgotha. Je, jamii yangu ya Wayahudi wana sehemu katika the overall plan of Almighty God? Hiyo ndio ilikuwa swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba Mungu katika kitabu cha Genesis 12 Siku za miaka yake aliitwa na Mungu afanye mambo matatu. La kwanza, kutoka nchi yake na aende mahali ataonyeshwa. Ya pili, aende aanzishe taifa ambalo Mungu anayetaka. Na la tatu, aweke msingi juu ya baraka itakayobariki dunia yote kwa jumla. Na Mungu aliahidi kwamba watoto wake watakuwa wengi kama ile mchanga wa bahari. Katika manabii na unabii uliotokea ni kwamba kutokana na shina la huyu mzee Abrahamu, Mungu atainua Mwokozi atakayeokoa dunia, na katika imani yake tutashirikishwa katika agano ya Mungu kupitia yeye. Paulo aliuliza swali hili: je, tangu mwito aliyomwita siku hizo Mungu amebadilisha nia juu ya Israeli? Katika manyonge yao, wakati mwingine walipatikana wanaabudu masanamu, wakati mwingine watoto hao wakawa watoto watukutu chini ya mlima wakingoja Yesu, wakingoja Musa, wakaanza kuunda sanamu ya ng'ombe na kumwabudu. Mungu anaowafukisha katika bahari ya Shamu wakiwa ng'ambo ile, walinung'unika jangwani mpaka wakasema, kwani mlitutoka nchi ya utumwani? Hapakuwepo na makaburi pale, mbona mtulete jangwa kama hii? Mwishowe walinung'unika mpaka wakajipatia viongozi katikati ya barabara, kina ndugu Kora na wengine. Dunia ilipasuka na kuwameza wengine wao, wakaumwa na manyoka katika jangwani, mpaka wakalia kilio ambacho waliuliza, wani Mungu bali Mungu wa baba zetu. Swali ni je, did the God who called them change his mind? Paulo alijumulisha maneno haya yote katika kifungu cha 29. Hiyo mengine utajisomea. Alisema hivi, nasoma, for God's gifts and his call are irrevocable. Wito wa Mungu wala karama yake, vipaji, uwezo wa utendaji wa kazi haina majuto. Na la kwanza, Mungu hawezi kujuta. What does it mean? Ndugu Kioko, mwito wa Mungu haina majuto. Na ninataka kukuambia hiyo baada ya kufanya kazi miaka kadha maishani mwangu, miaka 45 bila kuchanganya na biashara na jambo lolote, nikiitwa mhubiri wa meza. Nilipata watoto wote mpaka tukasomesha wote, walimaliza shule, sisi tukiwa kazini na mke wangu huyu. Watoto wakaenda masomo yote ile ilihitajika kwao, kwa wale walioweza kwenda. Mwito wa Mungu ikituongoza maishani, Mungu hakughairi kwa nini aliniita. I have a good message for you, that the calling of God has no regret. The God who made the heavens and the earth, the one who called you, my brother, will never regret why he called you. Listen to me. Weak as you are, fickle as you might be sometimes, if the calling of God has come upon you, remember that the one who called you will never regret why he called you. He won't. And I am giving you some few reasons in a moment that will encourage you that the God who called you will never regret about you. Come on. Are you listening to me? I listen to preachers these days, Wachira, and they preach as if they think they are temporary. Wanahubiri kana kwamba wao ni wamepata wito wa vipepeo, yaani imani ya vipepeo. Wanapeperushwa na kila elimu na kila mawazo. Nasikia wakihubiriwa injili ambaye ni chepechepe wa Kristo siku hizi, mpaka wanatishwa, wanakuwa controlled by fear. Listen to me, to the child of God.
Who is listening to me tonight, this afternoon, the calling of God has no regret. God who called you will not regret. I have some few thoughts that I want to share with you in a moment. But listen to me to this as I introduce you. Number one, the calling of God has no regret because God himself chose you and me before the foundation of the world was laid. Listen to me. Listen good. Our Christian life is not weak. We are born of the imperishable seed of eternal God. Listen to me. God chose you from before the foundation of the world. Do you know why? The God of the universe, whom we worship, saw the end from the beginning. Before he began, he had seen the end from the beginning. He reached your destination, then he began you. Bwana usikie. In the book of Ephesians chapter 1, the Holy Book says, and these are words of Paul, for he chose us, that is in chapter 1:4, he chose us in him. God chose us in Christ before the foundation of the world to be holy and blameless in his presence and in love. My friends, the whole reason why God will never regret is because himself chose us before the foundation of the world. In Jeremiah chapter 1, you read from verse 1, 2, 3, 4, 5. But verse 5 says to the young boy Jeremiah at 17 years, it said, before you were formed in the womb of your mother, I chose you. You know, that is what has made me brilliant and vibrant in the house of God. And people wonder, Wachira, I am not getting old. You know, I don't shrink. You know why? Because I was appointed before my mama, Talai, was formed. Before Busienei and Talai came together, they were only fulfilling a duty. It was my time to come out. There is no child who is illegitimate. I wish to declare. The wedding could have been illegitimate. The mistake belongs to the parents because they started faultily. They became mischievous, but it was time for me to come out. And the calling of this young lad was to uproot and plant. And he had to preach through five kings of the Jews before the foundation of the world. My brother Kioko, the gifting of God and his calling are not regrettable. I wish to mention again, are not regrettable. There are two things once it has come out from the mouth of God and through the eternal and divine delegation of God to parents. Because even the exercise we give in the church, it is not from pastors, but it is the blessings from God delegated to us by authority, and we exercise the privilege of blessing us. The blessings are not ours. It comes from Him. Do you hear me? And then the parent is given that blessings from the authority of creation, where God said, go into the world and multiply.
And replenish and fill the earth. And the Holy Book says in Ephesians chapter 6, you children, obey your parents in the Lord. Your days and years on earth shall be prolonged. You will not die young. You will not die premature. Listen, children. So long as you have a father and mother alive, their words have an effect on you. Care about what they will say. Care about the blessings they will release on you. But listen to me. Two blessings, two sources of blessing. From God, direct to individual. From God, through the church, to the members and to the world. You know why Kenya is still standing? Because the blessings of God is still available in the altar. Why America is still standing and can use someone like Trump to lift his name up. By the way, I'm among the people who support Trump, by the way, that he is a gift of God for this generation. I know the disappointment you may have, but I want to tell you the truth. Don't mind about Kenyans who will be told to go home. When they come home, kwani unakasirika ukienda kwenu? Anakasirika. So long as hajasema muuawe. Ukisema kwenda kwenu, nani anakataa kwenda kwao? Ukikanyaga Kenya, imba wimbo wa taifa. Ee Mungu, nguvu. But the man has come and restored the dignity of the church.
Can we use Kiswahili to interpret?
Ya kwamba, you want to interpret? Wow. Bas. I want to tell you there are two blessings that comes.
Nataka kuwaambia kuna baraka aina mbili ambazo zinakuja.
One associated with the calling of God,
Moja ambayo imeandamana na mwito wa Mungu,
and that is found in the church.
na hiyo inapatikana kanisani.
That is why the Bible says God raised the five ministries up.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akainua huduma zile tano.
The apostles,
Kuna huduma ya mitume, kuna huduma ya manabii, kuna huduma ya wainjilisti, kuna huduma ya wachungaji na kuna huduma ya walimu.
prophets, the evangelists, the pastors, and the teachers. God releases his blessings.
Mungu akaachilia baraka zake wakati anabariki, na wakati tayari amebariki, na wakati amebariki haiwezi ikageuzwa.
When he blesses, and once he has blessed, it is irrevocable. Do you hear?
Unaelewa hiyo?
Because God never chanced when he was giving it.
Kwa sababu Mungu sio bahati mbaya tu ati alichukua wakati alikuwa anapeana.
He saw your end from the beginning.
Aliona mwisho wako tangia mwanzo,
And he saw you climbing the hills and the mountains,
na akaona ukipanda milima na milima hizo kidogo.
your low and high moments,
Wakati wako, wakati ulikuwa juu na wakati ulikuwa chini, na anajua ya kwamba
and he knows you have a heart after him.
una moyo nyuma ya Mungu.
Wacha nihubiri tu kwa Kiswahili basi. Wacha nihubiri kwa Kiswahili. Nihubiri kwa Kiswahili.
Asante.
Wacha nihubiri kwa Kiswahili.
Asante.
Tusitumie nafasi kubwa, maana nataka nimalize haraka. Nasema kwamba baraka za Mungu zikimiminwa inajitokeza mbinguni, inaingia kwa kanisa na ikainua huduma tano mara moja. Moja ya mitume ikainua hiyo ingine yote, ikifanya kazi kwa kanisa, hiyo baraka haiwezi kurudishwa tena. Kwa nini? Maana Mungu does not operate on chances. Yaani hafanyi majaribu. Mungu hachezi karata. Mungu akiachilia inakuja. Mimi nasikia wahubiri wengine wanasiasa wameenda kwa makanisa yao. Si mimi sasa ninakuwa upande huu alafu niangalie kanisa. Sasa naona wakiwekea mikono wanaombea, in the name of Jesus we release the blessings of leadership upon you. You are going to lead. And then the following day, unajua siasa ni fiko. Yaani siasa haiendi kwa laini straight. Inakatanga kona, inarudi, unafikiri watu wanaenda huko, kumbe Hata ulie damu itakuwa imefanya nini? Imeenda ikiendana. Unakumbuka wakati Isaac alibariki watoto wake, alafu huyu kijana mjanja aliitwa Yakobo, kwa ujanja wa mama yake akaambia, mtoto yangu, nimesikia huyu ndugu yako huyu, na mimi najua yeye si mtu, ingawa nilimzaa yeye amebaki nipige naye ugali kwa nguvu yangu, lakini kwa sababu ametoka, wewe kwenda tengenezea hii baba, maana mama anajua nini mzee anapendanga, tengeneza kwake hii. Mwisho alipiga magoti, Isaac alikuwa kipofu, akaachilia baraka, akapeana baraka ya mtoto mkubwa kwa mtoto mdogo. Wacha Esau afike. Baba, akasema, na hiyo ni sauti ni Esau kweli. Maana aliposhika kale kajanja kule, anasikia sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni ya nani? Ni ya Esau. Baraka ikaenda. Akauliza, baba, umepeana? Akasema ndio. Wapi yangu? Alisema yote imeenda ikiendaga. Heshimu baba yako na mama, maana atakapoachilia baraka hizo itakuwa imeenda ikiendanga. Na ikikosa we mtoto ambaye ni damu yake, ikigusa hata mfanyikazi itaenda naye. Mbona hamnisikii? Bado mnanisikia? The calling of God has no regret. In the context, it means no reverse. That is why Paulo alisema msichukue mwito wenu kwa ujinga. Because what will happen is, what remains is what you will do with that calling. Ukitumia wito wako katika roho na mwisho akamalizia mwili, wewe si mmoja wapo. Na haimaanishi kwamba huwezi kupatikana na unyonge ya kibinadamu, ya kwamba tunapofanya kazi jembe inagongana, wakati mwingine unakemea, kumbe umekemea zaidi. Kuna wakati unakemea watoto na baadaye unaomba msamaha. Hiyo ni manyonge ya kibinadamu, excesses of human weaknesses. Chose us, one for salvation and two for service and three to demonstrate his love to the world. Yaani Mungu alikuita kwa sababu ya wokovu, na ya pili amekuita kwa sababu ya huduma, na ya tatu amekuita ili uwe mwenye kutangaza upendo wa Mungu duniani. If people, kama watu wangetaka kusoma Biblia, wakusome Biblia ukitembea tu, usisomee watu maandiko. Yaani wanataka kukuona wakati ya kupenda kama unapenda, wakati wa kuvumilia kama unavumilia, wakati wa kufanya maamuzi kama utafanya katika Kristo. Watakuangalia. They don't need to read the Bible that time. There is a moment people want to read you as a person katika mienendo yako. Paulo alisema katika kitabu cha Timotheo, nadhani wa kwanza na 4 mstari wa 12 kwenda mbele, akasema mtu asikudharau kwa sababu wewe ni kijana, aliambia Timotheo, lakini uwe mfano. Amen. Nguvu ya kiongozi wa dini sio katika maaskari aliyonayo. Naona ndugu wengine wanalindwa, wana escort, wana maaskari, wana bouncers. Sisi tulihubiri Washira, hatukuwa na bouncers, tulihubiri, tulikuwa na Bible tu. Eh? Na hata mashetani walitutii. Ndio, nakumbuka nilihubiri Njoro Forest, karibu Njoro Forest, Taita Taveta, mwaka wa 84. Nikihubiri katikati ya mahubiri, wale viongozi wa dini fulani na wale wachawi wa huko walituma mbwa, walikuja karibu mbwa 30 kuja kurarua watu wameketi chini, na kumbe wameketi pale mashehe na watu wakingoja kwamba watu wararuliwe. Walikuja na mimi niko jukwaa, Those people who are seated mbele walikuwa pale na wananitegemea wawe salama, kwa sababu nimekuja nikiwaambia Mungu yu pamoja nasi na Mungu atatuokoa. They listened na wakavumilia, hawakutoroka. Nikasikia neema na uwepo wa Mungu ukinishukia, nikakemea mbwa, nikaambia tokomea katika kijiji msitu ule, nikaambia naitwa nini? Wakaniambia msitu wa Njoro. Walienda wakiimba chorus moja, wakienda mbio. 50 waaminio wa dini hiyo walitoa maisha yao kwa Kristo siku hiyo hiyo. Akasema huyu mtu tumejaribu kutuma majitu, na kumbe huyu mtu ako na kumbe huyu ni jitu kubwa mwenyewe. Sio hatushangai, maana mguu hamna, lakini ana sauti kama ya radi. The gifting of God will lift you up because the one who called you is God himself. Siwezi sahau wakati nilihubiri na Elie Ngai, nikaalikwa na ndugu Peter Olepesi aliyekuwa kiongozi wa dini la PAG. Akaniambia twende Maji Moto, kuna ushirika pale. Tukipita katikati ya mbuga, pikipiki ikakosa pumzi. Peter Olepesi akaniambia, Olalashe, nimekubeba kwa pikipiki tupitie mbuga hii, na hii ni barabara ya Simba. Sikujua hivyo, lakini kwa sababu ulisema Mungu alikuita, nikaamini Mungu yule aliyokuita atakulinda. Sasa mahali pikipiki imeharibikia, siwezi okoa wewe na huwezi kuniokoa. Olalashe, sina imani, imani ni juu ya yako. Maana kama alikuita, basi yeye ndiye atakulinda na anilinde pia. Sigorosho. Unaita nini kwa Gikuyu hiyo? Hiyo mwito. Weto, weto, mwito. Hiyo. Sikia. Wakati huo ndugu, hakuna mchezo. Ni kama umeokoka, umeokoka. Hapo ndio naingia ndani ya kamiti ya roho. Alafu roho akanishukia. Alafu nikakaa kama mtu asiye na akili. Nikaambia ndugu, roho anasema twende. Anasema amesema hivi, sema sina njia nyingine, imani ni yako tu. Nilipoketi kwa pikipiki hatukusimama, lakini hatujui nani alikuja jaza pumzi, nilijaa mimi. Sikuhubiri usiku huo, watu walilia tu wakikimbilia Mungu ambaye ametuokoa katika mbuga, ili Mungu tujulikane. Wito is a wito that can demonstrate the presence of God. Ninyi mnakumbuka tu tukiwa Kenyatta Stadium huko Kitale, you remember 1987, nikihubiri in the evening, ilikuwa jioni hivi, mvua ilishuka ile ya kunyesha cats and dogs. Nikiwa jukwaa tulisimamisha mvua na stadium yote hakuna mvua, huko nje tumezungukwa na mvua, ikanyesha mpaka nikaombea watu kwa uwanja. You remember Wachira, kama tulikuwa, the calling of God was there. Sasa mtu kama mimi sina hata mguu, ninaweza somewa kitabu cha Leviticus. Is it 23:14 or 14:23? Na hakuna kilema kitakayopanda kwenye mahali pa utakatifu. Si nitafukuzwa tu. Kama Mungu hangeonyesha kipawa, dini hii ingenifukuza tu. Maana desturi za Wayahudi na ile tunaita msimamo ya kikuhani haikuniruhusu niende mahali pale.
Isipokuwa ni pasia ile tu ilipasuka. Hiyo tu pasia ilipasuka siku ya Pasaka, hiyo ndio iliniwezesha niingie huko. Alafu Yesu akaenda kuteremka chini mpaka mahali pa wafu, huko chini akanyang'anya mamlaka yote na akapaa mbinguni. Akiwa huko akamimina Roho, wote waliojazwa Roho akawainua kati yao vipawa. Sasa mtu duni kama mimi nikapata hapa, nikanyemelea hiyo na mguu ambaye imekunjana. Wito inatoka wapi? Nakumbuka wakati nataka pewa kanisa niwekewe mkono na mzee Rono na wengine. Alafu Rono akaniuliza swali yenye mtego mkali. Ndugu yangu, unataka tumikia Mungu full time au unataka kuwa msaidizi tu kanisani? Nilijua anasema nini. Je, unafikiri katika hali hii yako unaweza tumikia Mungu? Nilijua tu ndio one way of eliminating. Sisahau siku hiyo. Nikamwambia, ndugu, kwa miaka 20 umenisikiliza nikihubiri. Nina mwito, nina neno, nina upako, nina Mungu au sina? Kama sina hiyo yote, nisifanye kazi full time. Wacha nifanye biashara na nikipata nafasi hata mimi natoa ushuhuda kama wengine. Alitoka na machozi. Akaniambia, we have witnessed the power of God in your life. Piga magoti ndugu, tukuwekee mkono. Unajua, nikiambia wewe nimepitia mengi ndugu, hata madharau kwamba Mungu anaweza tumia mtu kama huyu. Ndugu, mtu kama wewe, sio wale wazee wa Naftali waliokuwa katika wakizungumza kwamba kuna kitu kizuri kinaweza toka wapi? Nazareti. Sio hawa tu, bado kuna wazee hao mpaka siku ya leo, na watakuangalia na kusema, kwani katika mbare yao kina nani hao? Unaweza tokea nabii ati moto matungate kwa Ngai aliye na mwito kutoka kwa mama Sara, kwa mama Ayubu, haijalishi ndugu, pasua pasia ilipasuka. Nikimalizia hapo sio inatosha. Unapata unanikubalia niwape maneno mbili tatu hivi. Ya pili, tunaposherehekea rafiki yetu akichukua usukani, ni kwamba katika kitabu cha Wathesalonike 5 mstari wa 24 ni kwamba Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Amen. Ni mwaminifu. Napokutolea ushuhuda si kwamba najivuna. You know, I'm not bragging. I'm giving you a testimony. Unajua watu nyang'au wengine ni mbaya sana. Ukitoa ushuhuda wanasema najidai. Sasa nikinyamaza anasema hawana kitu. Sasa mnataka tufanye nini? Nikikwambia vile Mungu alinifanyia, wewe unasema najivuna. Kwa sababu wewe umefika hapo ndio umebahatika, ndio hakuna mambo ya kubahatika, ni kujipanga na Mungu. Kwa nini wewe hukubahatika na wewe ni afadhali kuliko mimi? Mungu, ndugu, unapohudumu katika kanisa la Mungu kwa cheo cha askofu, remember that God is faithful. Unasema nini kwa Gikuyu? Ni mwihokeku. Ndio. Huyo nendai. Naigua.
Sir, the most lonely thing is to become a pastor. Because many people bring problems to you. Sometimes you have no one to take your own problems. Many pastors are the most overworked labor force and the least paid. Na hata ile unalipwa inachunguzwa sana namba umelipwa. Na hata ukinunuliwa hata kagari, watu wa magazeti wataandika kwamba makanisa wanakula kondoo yao. Wanataka utembee na miguu mpaka viatu inafungua mdomo kama samaki. Wanasema, ai, tunaona pastor leo sadaka imekuwa kidogo kanisani. Lakini nasema baraza la wazee, sisemi juu ya wahubiri ambao wamechukua mali ya kanisa mpaka wanatajirika kupita kiasi, mpaka wanataka kuabudiwa, kubebewa Biblia, kutembea kwa njia ya ajabu, kuzungukwa sijui na. Don't create drama. Let Christ be dramatized. Let the Savior who saved us be dramatized. Useme kama Yohane, sistahili hata kufunga mikanda ya viatu yake. Be humble. My brothers ambao mmeanzisha ministries, mmetoka kwa huduma ya makanisa yetu ambayo sisi tuliwazaa. Popote mwendapo, wacha Kristo ainuke, mjulikane ninyi ni wale wale, ni mbegu yetu ile ile, imani ile ile, na mtakosea mtu. Mkiona wakiwainua mtoke kama wafalme, mjue hivi karibuni watawaangusha na hiyo hiyo. Si tumewaona wakianguka kama nyumba ya karatasi. We have seen them come down. Ndugu, uwe mnyenyekevu, enda chini katika huduma. God who lifted you up is faithful. I want to tell you this about the faithfulness of God. Kwa maneno ile rahisi, I don't want to complicate. Kwamba aliyeianzisha kazi ya huduma ndani yako, hata utakapofika mahali uko peke yako. Na katika Nakuru hii kuna ile tunaita utamu wa Ukristo, maana ukisonga nyuma unakonga Mkristo, ukienda mbele unakonga mwamini. Ukikonga hapo, kama usipokuta ya Kingdom Seekers unagonga ya Full Gospel, unagonga ya sijui hii, na yote mlikuwa kwa ushirika pamoja, lakini amebadilisha bao tu peke yake. Na hata wengine wanavaa nguo tofauti na yako, lakini bado ni yule yule, wale wale ulikuwa na wao. Lakini siku moja Mungu atakutoa Nakuru hii. Unanisikia wewe? Mungu atakutoa Nakuru hii, akupande katikati ya jangwa. My brother, yaani hujui ni nini inaweza tokea at any time. Even at that moment. Remember, aliyekuinua, aliyekuinua, aliyekutoa kutoka kwenu ni mwaminifu. Siwezi kueleza wewe kwa njia gani, shauri yako wewe ukubali wito, lakini yule aliyekuita ni mwaminifu. I may not be with you, my brothers cannot be with you, anyone cannot be with you. You will be alone with the Lord in the desert of your life. God will remain with you. Hata wakati ambapo utalaumiwa bila kosa na uhukumiwe katika mbele ya baraza la wazee, na hakuna mtu anayekutetea hata mmoja. Hata unashangaa wale uliwawekea mkono ndio wanaokuinukia kuliko wengine. Remember one thing, don't remember others. Usikumbuke ati ulinunulia nani chakula, ati nani uliwekea mkono alikuwa mlevi mjinga na akabadilika kuwa mtu mzuri. Ukianza kufikiria hiyo utakuwa na machungu ya kukuchoma. Kumbuka kitu moja, aliyeniita ni mwaminifu. Yes. Yes. I have never carried anyone in my heart. Hata walioniita majina aina gani kwenye huduma. I have nobody in my heart and in my mind.
Mzigo juu ya mtu yeyote. Kwa nini? Niliamini kitu kimoja. Nilipolelewa na wazee wa imani ambao walinilea katika Kristo, kina Jemna Njuguna, Stephen Migwi, James Arap Chongwany, Timotheo Nyapera, wote walionilea waliniambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Hiyo ndio imeniweka. I feel it fresh. 50 years ago, 1974, July, when they said Timotheo Nyabera akinena, ilikuwa katika kanisa letu la Maji Mazuri, sema, ndugu yangu kijana, Mungu aliyekuita. Alikuwa anatetemeka kwa sababu ya uzee, na akisoma Biblia anaweka 45 angle. Nilifikiri ni mwanadamu, kumbe macho ilikuwa inaharibika. Mungu huyo ni mwaminifu. Vijana, ndugu zangu katika huduma, remember that. Remember that. Unaweza salitiwa hata ndugu aliye karibu na wewe, hata mlioanza kazi pamoja naye, mlilala njaa, mlilala mtaro, unakuta amebadilika kuwa mtoto na mjumbe wa shetani katika huduma. Usikumbuke siku na mazuri uliyowafanyia wakati kama huo. Kumbuka neno moja, Ngai wa iguru. Hebu sema kwa Kikuyu, Ngai wa iguru. Amen. Kwĩ Ngai wa matu-inĩ. Hallelujah. Just remember that. Wakati tumejaa kwa ushirika na tunaimba namna hiyo, unasikia uwepo wa ndugu na dada, saa ingine unasahau. You can be alone, my friend. Na katika mwito huu ambayo haina majuto, remember one thing, that God is faithful. Third, I want to tell you this. The calling of God is self-propelled. Hey. Yaani mwito wa Mungu. Sorry, nimechachuka. Naguswa na uwepo wa Mungu imenitingiza because of so many testimonies that I have. Yeah. Washira, ndugu zangu hao wazee wanajua tumepita maji mazito. Hata wakati mwingine tulifungwa, tunatembea usiku kama watoro, na anayekufunga ni ndugu. Tulipigwa risasi. Wapi ndugu yangu Maina? Tulipigwa risasi karibu auawe, Mungu akamuokoa yeye. Hata tukanunuliwa mikora. Let me tell you, nasikia mama anaendesha gari kubwa na Land Rover one thing. Sikujua kama huyu mama ataweza, lakini kumbe yeye ni mtoto wa Yesu. Alipeleka gari na akaniambia, mzee, jifunge na ukae vizuri. Ile mbio tulipata. The calling of God is self-propelled. Yaani wito wa Mungu inajipeleka peke yake, haisukumwi. Katika kitabu cha Mithali inasema hivi, Mithali 18:16. Na nilisikia mzee kati ya wazee hapa, Mungu akikuita ndugu, kipawa ndani yako itajipeleka, itajikatia barabara. In Proverbs 18:16 neno linasema, a gift opens the way and ushers the giver into the presence of the great. Katika Kiswahili inasema kwamba kipawa hujipatia njia. Kama Mungu amekuita, wito huo wako itajipatia njia. Itajipatia. Katika kitabu kinasema kwamba Kitabu ya Wakolosai, I think 2:13. For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Yaani Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu ili sisi makusudi tutake na kutenda. Yaani ile desire ya kutaka na kutenda inatoka kwa nani? Neno la mwisho na ni ya kumalizia ni kwamba the calling of God is intentional. Yaani wito wa Mungu ni ya kukusudia. Yaani hauitwi bure, unaitwa kwa sababu una kusudi ya kutimiza, na hiyo kusudi ikimalizika utaondoka, upende usipende. Ndugu Ashira, tulihubiri, unakumbuka wakati tunahubiri katika siku za ujanani, tunasema sasa imefika wakati tumkaribishe mtumishi wa Mungu na nabii wa wakati huu, si mwingine. La, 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 unapigwa makofi. Halafu siku ingine nilikuja conference, nikasikia vile nimekaribishwa, nikajua anza kuhesabu siku. Nikaanza kusikia nikikaribishwa, sasa wakati umefika. Watu wanasema tunakaribisha baba wetu wa imani. Kiwanja inalia, unaanza kujua mambo ya rika imefika. Unaambiwa jitayarishe, maana wewe umekuwa nani? Baba. Na hakuna mwimbaji atakayeongoza nyimbo kwa rika zote. Hamna. Saa hiyo nikaanza kusema Bishop, jitayarishe. Nilipokuwa katika National Pastoral Council, nikaambia wasemaji ni lazima tuandae rika inayofuata wachukue kanisa letu, na walifikiri nilikuwa nacheza. Kaambia vile nasikia makaribisho, tunakaribishwa kina mzee Thuranira marehemu, Mungu amlaze apumzika kingoja siku za mwisho. Sisi wote tukaanza kuitwa, na mimi nilikuwa mdogo kwao, na tunaanza kuitwa wazee, yaani naleta baba. Alafu tukaenda miaka ingine 20, nikaanza tukikaribishwa, anasemekana tunakaribisha mzee wa kazi. Kwisha. Usingoje mtu akwambiaye toka. Nikaamua tu nitastaafu. Nikaamua hivi, maana sitaki nifukuzwe. Washira, unakumbuka mtu alifukuzwa huko Nyahururu, alitolewa vyombo na kila kitu na sofa set iliwekwa kwa barabara ya Nyahururu. Unakumbuka? Usikae ndugu mpaka ufukuzwe. The best singer ni yule anajua wakati wa kufanya nini, wa kuexit, wa kuondoka. Usikae mpaka watu waende huko Katoloni, waende Heaven's Gate, ati wanaenda maombi. Unafikiri wanaombea revival? Na kuimba nyimbo shakio akisema ati kuna nguvu katika damu. Damu ya nani? Usingoje ndugu mpaka uendewe wapi? Ndio wandugu wengine wanakuwa ngumu mpaka unakuwa na magonjwa mazito, watu wanakuja lia, lakini ndani ya roho wanasema afadhali ametuondokea. Know when to exit the stage. The calling of God is intentional. Listen to what he said in the book of Isaiah. Chapter 55:10. Yaani sura ya 55:10. Ndugu, sisemi mengi maana leo ni siku yako, lakini uniruhusu Msingi huu uwekwe katika mwito ili wewe umefikia sasa kilele, wengine wanafuata wewe na wanatamani hiyo nguo. Quote, my word, ungetaka kusoma kwa Kiswahili? My word is like the snow and the rain that come down from the sky to water the earth. They make the crops grow and provide seed for the planting and food to eat. 11. So also will be the word that I speak. It will not fail to do what I planned for it. It will do everything I said it to do. The calling of God is intentional. Mungu hainui watu bure, na Mungu hainui wafalme bure, hawainui wachungaji bure, na kila mmoja anainuliwa kwa wakati wake. Nyinyi Wakristo mnasikia hiyo? Kanisa linainuliwa mchungaji ambaye anatoshana na wakati huu. Kama watu ni wajanja, Mungu atawainulia kiongozi atakayewaongoza katika ujanja. Kama watu ni wakorofi, wataitwa mkorofi wao. Maana kila mchungaji lazima anukie mkojo ya wanyama wake. Hati Paulo anasema kila mamlaka iliyoko na iliyowekwa imetoka kwa nani? Basi. Usianze kuuliza na hii alichomokea wapi? Alitoka mahali wengine wanafanyanga nini? Sasa yako iliyoko ni kwamba tuwaombee wote ili tuishi kwa amani. Mbona mnisikii? Yeah, usiibuke hapa kanisani kusema uwe kimbelembele kusema nini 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 nini, kama Musa anasema hata dada yake alileta mambo ya kuzoeana, maana yeye ndiye alimchunga akiwa mtoto mdogo. Hata kama mchungaji ni wa rika ya mtoto wako, akiwa na mafuta, achilia, heshimu yeye, wachia Mungu. Atakuwa na manyonge yake na kadhalika, umuombee. Na kama inahitajika, Mungu ameinua wazee ili wamzungumzie, na wanajua namna ya kuzungumzia yeye bila kuharibu huduma na bila kuharibu kanisa. Lakini wewe ukijaribu kusaisha, utajiangamiza na utaharibu kanisa na utabomoa mchungaji ambaye amejengwa kwa miaka 30 na huwezi kututolea moja. Sasa tukwambia wewe uzae moja kama ana huwezi zaa, pengine hata umemaliza line mileage, huwezi zaa, na hata kama utazaa haitatupata sisi. Kwa hivyo ombea, aliyewaita atawatunza, aliyewaita atawaongoza, aliyewaita atawanyorosha, aliyewaita anajua mwisho yao. Nasikianga maneno kama hiyo. Unajua mimi si pastor tena ya kanisa, mimi ni mhudhuri kawaida tu, naitwa kanisani mwangu member number 1, na niko chini ya mchungaji. Akisema kuja omba na kuja omba, akinisahau kuniita, hata akinisahau kunitaja jina, sina shida. Nilitajwa kwa wakati wangu ya kutosha. Je, hata wewe ukusikia mimi nilitajwa? Yeremia, ulisikia nikitajwa? Kama ninakosekana kwa posters, lazima kuna malalamiko, si ndio? Alafu nidai leo tung'ang'ane na wajukuu, wasiponiita sawa, wasiponikumbuka kunitaja katika protocol sawa.
Ina muda wake, ina makusudio yake, ina matarajio yake. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36, Mungu akiandika eulogy juu ya Daudi alisema hivi: Daudi baada ya kutimiza mapenzi ya Mungu alipumzika na akajiunga na wazee. Hebu sikia wakati. When he finished serving the purpose of God, what did he do? He rested. Sikia sentence nyingine ya eulogy ya Daudi. Mungu akiandika. Nakumbuka David alikuwa na makosa mengi sana. Ingawa alikuwa ni ndugu mzuri sana, alikuwa na maneno mazuri mengi, lakini pia alikuwa na mambo mengine ambayo hata wewe ni mkubwa kuliko yeye. Lakini Mungu aliandika hivi, akiandika ya mwisho akasema, David was a man after my own heart. What will it be written as the last sentence? Na wazee 24 wakizunguka kiti cha enzi. Ndugu Kioko, nakutakia heri na baraka, na ninasema maneno haya ya unabii juu yako ya kwamba Mungu aliyekuita atahakikisha mambo matano maishani mwako. Ya kwanza, atakupa muda utatumikia Mungu. You will have time to serve. So ingia kazi kabisa and serve your time. Ukitumikia hiyo wakati, Mungu atakupa neema, and where his grace is, his resources are. Mungu atakupa watu wa kusimama na wewe. Mungu akubariki na wandugu na wadada ambao watasimama na huduma yako. They will be the Barnabas. They will continue to give you encouragement. Servants of God, I saw you receiving him today. Yaani vile waliimbiwa hapo, uliimbiwa hapo. Mimi nilikuwa nyuma pale kwa gari, nikasikia ni kama wakati ule nilikaribishwa kwenye huduma mpaka nadondokwa na machozi. Ninasikia roho ile ile wito wa kazi ya kwamba huyu ndugu anahudumu kwa kanisa ambayo ana watu watakaosimama naye. I am blessing you that may God give you the people that will support you. Pia Mungu akujalie na rasilimali. Watoto wako wasilaani Mungu kwa sababu ya umaskini au kupungukiwa. Mungu akupe mkate wa kila siku kulisha watoto wako na mke wako mpendwa na nyumba ya kuishi vizuri, na upate watoto wako wakuwe watu wazima wasilaani Mungu. Nimekuwa na mkutano na watoto wa wachungaji, kawa na national movement ya vijana hawa, na nikakutwa na moja kati ya vijana hawa, na nikafikiri ni wale wengine tu wale kakuta watoto wasomi wakubwa sana, wakasema kwamba we never felt God in the ministry of our parents because of the neglect we suffered. They loved the church, but they neglected us. Watoto wa wachungaji. The other day tumekuwa nyumbani na mke wangu, my own son akalete vijana ya wachungaji. Wakaja nyumbani, they book an appointment and they said they wanted to see me. Now I sit in a privileged position, maana sasa niko katika mamlaka ya vyeo vya hapa dunia. And the young people came. The stories I listened about some of the pastors' sons ambayo wengine walitubariki katika huduma. Nilitokwa na machozi, nikaomba msamaha kwa niaba yetu sisi zote, the way we were careless in handling the children. Kumbe ni binadamu kama watu wengine. Walikiri kwa mama, walikiri kwa msichana wetu mkubwa ambaye ni lecturer katika university, wamenena wakaenda wakamwona yeye. Today my brother, I bless you. Na najua wewe umepita.
Naona watoto ni watoto wazima na wale tunangojea ni wajukuu, lakini bado kuna wahubiri ambao wanaanza kazi. May God give you the resources to take care of those children. Kumbuka wana wa Israeli walipogawanyiwa nchi, ya? Kati ya wale waliorithi nchi ya Kanaani walipewa makuhani nchi yao. They were given their own city iliyoitwa the city of Shiloh, na pia wakapewa mashamba mahali ambapo wangechunga wanyama ili watoto wao washibe kama ya watu wengine. And you Christians, take care of your pastor. Take care of him. Sisi wengine, ndugu Wachira na wengine wetu, hatukupata mishahara, tulipata misaada. Yeah? Ngine ilikuwa nakujanga baada ya miezi 6. Wakati mwingine tunaletewa nguo kutoka Finland na ingine ni masuti ya wanawake, na hatukujua kama ni ya wanawake, tulivaa. Lakini injili ilisonga, ilifaa kabisa. Daktari Wachira anakumbuka sana. Lakini tulipata msaada hata kwa hiyo kidogo, tulijaribu tuwezavyo. Ingawa wengine wetu tukawa na mbio zaidi ya kungoja Yesu arudi, tukasahau watoto wetu. May God give you resources, my brother. And I want to tell you about the fourth thing, ya kwamba Mungu akujalie na kibali. Yeah. Popote ukienda ukubaliki. Na mimi nataka hivi, wewe ni askofu sasa wa eneo la region hii ya Rift Valley, Central Rift. Makabila yote yapo hapa. Tuna Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Abagusii na nani wengine, Wamasai, nani wengine, Waturkana, Waluhya, nani wengine, Wakamba, Wajemisi, Wapokot. Tena Wapokot wamekuja kwa wingi, wanasomesha vijana wao hapa, sio ile Wapokot talent, lakini wametuma watoto wazuri sana, wanasoma hapa, wako kwa makanisa hapa. Kuna hata nimekuja kusaidisha kanisa moja la jamii ya Wamasai. My brother, don't represent the church in the church alone. Sasa wewe ile kitu ulikataa siku nyingine kuitwa kimbelembele, wewe wachana na hiyo. Sasa wewe kimbelembele, lazima mjuane na regional commissioner ya Rift Valley Central hii yote. Lazima ujue nani ni mkuu wa polisi, ujue nani mkuu wa nini. Hiyo wakuu wakuu wa wakuu, umefikia ukuu wa wakuu wa wakuu. Ikiitwa mkutano ile ya kuitwa ya mapasta, maaskofu, usikae na kusema sisi si watu ya dunia hii. Kama bado uko hapa, utakula chakula ya wapi? Chunga kondoo hawa, lakini ukiwa ndani wa pale, sikia uwe masikio yao. Inapokatwa amri yeyote, unajua hii haitoshi, lazima mama kwa mkutano sema hapo, sisi watu wa imani hatukubaliani na hiyo. Then utakuwa umesikizwa mapema kabla ya maamuzi kufanywa. Uwe mtetezi wa haki katika mbele ya wenye mamlaka. Na ndugu, ukiwa na neno lolote ambayo unahitaji msaada kusaidiwa ili kupenya mahali ambapo inakuwa ngumu, niko katika bunge kwa sababu ya baraka ya kanisa na mambo mengine, si ndio? Mnalalamika juu ya dini fulani fulani, wanasonga songa sana, ni kwa sababu walio kwenye mamlaka wanatambuliwa na wale wako kwenye msikiti na wanaambiana siri zote na wanasaidika. Hata wale ambao wako katika temple, wale wako katika the tabernacle kama Wayahudi wameshikamana yote ili wanapeana habari kwa siri, pitia hapa, kaa namna hii, fanyeni namna hii. Mbona mnisikii? Kwa hivyo nakuombea uwe na kibali kwa wadogo, kwa wakatikati na wakubwa kubwa, lakini usiwe na kimbelembele, maana ile zaidi ya inayoongozwa na Tamaa, lakini uongozwe na mwito. Popote uendapo ongozwa na nini? Maana mkuu wa dunia hii ni mwerevu kuliko ninyi. Bwana msikii. Wa hapa ni werevu kuliko nani? Si umesikia maandiko inasemanga hiyo? Wanakuanga wajanja na wanaona mwisho kabla ya mwanzo. Na unapozungumza mbele yao wanajua wewe unataka nini. And in fact they will also answer you before you ask. Na mwisho, Mungu wa mbinguni.